Ya kwa nini tupo hapa, basi moja kwa moja ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini wote wa Ligi Kuu ya NBC wakiongozwa na wadhamini wakuu wa ligi benki ya NBC. Lakini pia tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wenye haki za wadhamini wenye haki za matangazo Azam Media Limited. Lakini pia tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza wenzetu wenye haki za matangazo ya redio, shirika la utangazaji la taifa maarufu kama TBC. Lakini pia tunapenda kuwapongeza na kutambua uwepo wa waandishi wa habari ambao kwa muda wote mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana ya kutusemea na kutufikishia habari zetu kwa Watanzania wote na nje ya Tanzania. Kwangu mimi waandishi wa habari na vyombo vya habari ndio star katika kufanikisha ligi yetu inaweza kupiga hatua, inaweza kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Lakini pia nitambue uwepo wa vilabu vya ligi kuu kwa kuweza kushirikiana na bodi, lakini nasikitika pamoja na mialiko ambayo tumepeleka kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, ni vilabu viwili tu ambavyo vimeweza kujitokeza. Naona yuko CEO wa Yanga, lakini namuona hapa makamu mwenyekiti wa klabu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa niaba ya vilabu vya ligi kuu, karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani. Shughuli hii ni ya kwenu kwa sababu inahusiana na utambuzi wa kombe letu la ligi kuu ya NBC, lakini inahusiana na utambuzi wa zawadi ambazo washindi mbalimbali watapata baada ya kumalizika kwa ligi kuu hii ya NBC. Lakini mwisho napenda kuwashukuru sana serikali kwa mchango mkubwa na ushirikiano mkubwa wanaotupa katika kusimamia michezo katika nchi yetu, hususan mpira wa miguu. Pongezi za dhati kabisa zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kujitoa kwake kwa kuupiga mwingi katika kuhakikisha mpira wetu unapiga hatua, mpira wetu unafika katika eneo ambalo kila Mtanzania anatamani kuweza kufika. Baada ya kuzungumza hayo, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa fedha ndugu yangu Bwana Waziri Barnabas wa NBC, lakini nipende kutambua pia uwepo wa meneja masoko wa shirikisho la mpira wa miguu Bwana Aaron Nyanda. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tumealika vilabu vyote vya ligi kuu ya NBC, lakini bahati mbaya wameweza kufika vimeweza kufika vilabu viwili. Kwa hiyo napenda kutambua pia uwepo wa CEO wa Yanga Bwana Senzo, lakini pia napenda kutambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa Ruvu Shooting ndugu yetu Masau Bwire. Karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani, shughuli ni yenu. Kwa maana hiyo mtawakilisha vilabu ambavyo vimeshindwa kutokea katika hafla hii. Tumeweza kukutana hapa kama ambavyo nilivyotangulia kusema kwa matukio mawili. Tukio la kwanza litakuwa kutangaza rasmi zawadi ambazo watapata washindi wa ligi kuu yetu ya NBC kwa maana ya zawadi za pesa taslim, lakini pia leo hii tutachukua fursa hii kuitumia kuweza kutangaza kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC ambalo tutakuwa tunalishindania kila mwaka. Bila kupoteza muda, kwa haraka haraka ningeweza kwenda kutambulisha zawadi za fedha ambazo mshindi wa kwanza mpaka wa 16 wataweza kupata kitita katika kiasi tofauti tofauti kama ambavyo nitaweza kuvizungumza. Ligi kuu ya NBC ina washiriki 16 na kwa mujibu wa kanuni ligi kuu ya NBC ina wajibu wa kutoa bingwa, ina wajibu wa kutoa mshindi wa pili, Ina wajibu wa kutoa mshindi wa tatu, lakini pia ina wajibu wa kutoa mshindi wa nne, wa tano mpaka wa 15 na 16 ambao kwa mujibu wa kanuni wanakuwa wameshuka moja kwa moja. Tuna zawadi za aina mbili. Tuna zawadi za bonus ambayo katika mkataba tulioingia na wenzetu wa Azam Media Limited kuna fungu lilikuwa linakwenda kwenye, kuna fungu katika ile package litatumika kama bonasi kwa timu shiriki zote 16 kuanzia timu ya kwanza mpaka ya 10 na kuanzia timu ya kwanza mpaka zile timu mbili ambazo zinacheza playoff, kwa maana timu ya kwanza mpaka ya 14. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, timu mbili zile zinazoshuka daraja kwenye package ya Azam hawakuwemo, lakini kwa mazingatio ya bodi ya ligi kwa kushirikiana na management committee wameweza kuidhinisha kutoa fedha kiasi ambacho nitakitaja hapo baadaye kwa zile timu mbili ambazo zitashuka moja kwa moja. Mchanganuo ni kama ifuatavyo. Bingwa wa ligi kuu ya NBC atakuwa na zawadi mbili za fedha. Zawadi ya kwanza ni bonus ya wenzetu wa Azam Media Limited ambayo bingwa atapata shilingi milioni 500, lakini itaambatana na zawadi ya ligi kuu ya NBC ambayo hii inawajibika na mwenye haki za jina la ligi ambayo ni wadhamini wa ligi kuu ya Tanzania NBC, wao wanatoa milioni 100 kwa bingwa. Kwa hiyo bingwa wa msimu wa 2021 2022 atapata jumla ya shilingi milioni 600. Milioni 500 kama bonus kutoka kwa wenzetu wa Azam Media Limited, lakini kutakuwa na shilingi milioni 100 za ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo bingwa atapata jumla ya shilingi milioni 600. Mshindi wa pili atapata bonus ya shilingi milioni 250 kutoka Azam, lakini atapata shilingi milioni 50 kutoka benki ya NBC kama zawadi ya fedha taslimu kwa mshindi wa pili. Kwa mshindi wa pili atapata jumla ya shilingi milioni 300. Mshindi wa tatu atakuwa na bonus ya shilingi milioni 225, lakini pia atakuwa na fedha yake ya ushindi wa tatu kutoka kwa NBC benki ya shilingi milioni 30. Kwa jumla atakuwa na jumla shilingi milioni 255. Mshindi wa nne atapata shilingi milioni 200. Mshindi wa tano atapata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita atapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atapata shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata shilingi milioni 50. Mshindi wa tisa atapata shilingi milioni 45. Mshindi wa 10 atapata shilingi milioni 40. Mshindi wa 11 atapata shilingi milioni 35. Mshindi wa 12 atapata shilingi milioni 30. Mshindi wa 13 atapata shilingi milioni 25. Na wale na timu itakayokwenda kucheza playoff itapata shilingi milioni 20. Na wale ambao watashuka moja kwa moja kwa maana ya zile timu mbili, kwa maana ya timu ya 15 na 16, watapata shilingi milioni 10. Huu ni mchango kutoka bodi ya ligi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kucheza championship. Jumla ya zawadi zote hizo jumla yake ni shilingi bilioni 1,820,000. Kwa utafiti tuliofanya, ligi kuu ya NBC inakuwa ligi ya pili katika ukanda huu wa nchi za Sub-Saharan Africa, ukiondoa zile nchi za kaskazini, kwa kuwa na zawadi kubwa ya timu shiriki zinazopata katika ushiriki wa ligi kuu ya nchi. Kwa hiyo Tanzania ligi kuu ya NBC inakuwa nchi ya pili ukiondoa nchi zile za kaskazini, nchi ya kwanza ikiwa South Africa. Kwa ufupi huo ndio utambuzi wa zawadi zetu ambazo tutazitoa kwa washindi watakao Weza kupata nafasi mbalimbali za ushiriki kutoka katika ligi kuu ya NBC. Baada ya kutaja zawadi hizo za kesh kwa maana ya fedha taslimu ambazo watazipata vilabu katika ushiriki wao wa ligi kuu ya NBC, sasa ni nafasi ya kuweza kutambulisha kombe rasmi ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC ataweza kukabidhiwa kwa msimu wa 2021/22 na misimu mingine itakayoweza kufuata. Kama nilivyosema, kwa mara ya kwanza tangu ligi kuu ya Tanzania imeanzishwa, tunaweza kutambulisha kombe rasmi ambalo litakuwa linashindaniwa na vilabu vitakavyokuwa vinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kwa hiyo bila kupoteza muda nafikiri sasa
Mimi niongee, then tukimaliza kombe tunamaliza, sio itakuwa shamra shamra.
sawa. Okay, sawa. Yeah. Kwa hiyo kabla hatujaenda kutambulisha kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC, ni vizuri tukawapa nafasi mwakilishi wa mdhamini mkuu wa ligi Waziri Barnabas ambaye ni mkurugenzi wa fedha wa benki ya NBC, na baada ya kuongea Waziri Barnabas, pia kwa niaba ya vilabu tutamchagua Masau Bwire naye aweze kuongea machache kwa uwakilishi wa vilabu vingine vya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa maana ya itifaki, nafikiri Waziri Barnabas tungependa tuanze na klabu and then utamalizia, and then baada ya kumaliza basi tutakwenda kwenye utambuzi wa kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC. Masau Bwire, unaweza endelea kuongea machache na hadhara kwa niaba ya vilabu vya ligi kuu. Karibu sana.
Asante CEO bodi ya ligi, asante NBC mwakilishi, wawakilishi wengine waliofika wa klabu, CEO wa Young Africans, waandishi wa habari na wote ambao wamejumuika hapa.
Yeah.
Kwa niaba ya klabu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2021, tunapenda kuishukuru kwanza bodi ya ligi kwa namna ambavyo iliweka mikakati dhahiri na shahiri kuhakikisha kwamba tunapata udhamini ambao ni mkubwa, udhamini ambao umeiwezesha ligi yetu kuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa wale wanaoifuatilia hii ligi, ni moja ya ligi ambayo imekuwa katika ushindani na ubora mkubwa sana. Mimi tangu niwepo kwenye mpira sijawahi kushuhudia mpaka tunafika mzunguko wa 4 hatujajua nani bingwa na hatujajua nani atashuka daraja.
Mzunguko 26.
Kwa hiyo
Mzunguko 26.
mzunguko wa 26, kwa maana kwamba tumebakisha mechi 4, lakini bado hatujajua nani bingwa na nani atashuka daraja. Ni ligi ambayo imekuwa imara na imekuwa bora sana. Tunawapongeza sana bodi ya ligi, TFF, lakini pia wadhamini ambao wamewezesha kila timu kunona mifukoni na kuwezesha kila timu kuwa katika ubora huo. Lakini pia hatujawahi kushuhudia zawadi mpaka timu inayoshuka ikapata chochote. Haijawahi kutokea. Huwa tu mshindi wa kwanza, wa pili, na zawadi yenyewe huwa ni kitu kidogo tu, tofauti na zawadi ambazo tumezipata msimu huu. Kwa mimi ni shukuru kwa niaba ya club, bodi ya ligi, TFF na wengine wote walioshiriki katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi imara kwa kiasi hiki. Tuendelee kushikamana na tuendelee kuisapoti ligi yetu ili klabu tunapocheza basi tuwe tuko katika hali hii ya kiuchumi kuwa bora kupitia wadhamini wetu, lakini pia kuifanya ligi yetu iwe nzuri na yenye ushindani unaojitosheleza. Asanteni sana.
Nashukuru. Asante. Karibu Barnabas.
Asante, habarini za asubuhi. Mi pia nipende kutoa shukurani kwa niaba Ya bodi ya wakurugenzi wa benki ya NBC na uongozi. Tunashukuru sana kwa hapa tulipofikia. Pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa TFF, lakini pia bodi ya ligi, ndugu Kasongo, tunakupongeza sana kwa namna ambavyo ligi imeenda.
Nashukuru.
Sisi tumeingia kwa mwaka wa kwanza katika udhamini, lakini tumefurahi kwa yote ambayo yanaendelea katika ligi.
Yeah.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa pongezi nyingi pia kwa Azam kama partners wetu katika udhamini, tunashirikiana nao vizuri.
Yeah.
Lakini pia niwashukuru vilabu. Masau umewakilisha vilabu na Senzo yuko hapa. Tunawashukuru wote kwa ushirikiano ambao tumepata. Tunapata visibility ya kutosha, kwa hiyo tuko happy na progress ambayo inaendelea katika mpira. Waamuzi pia tunawashukuru sana kokote waliko, wanajitahidi kuonyesha professionalism na kuipa heshima ligi yetu. Lakini viongozi wa vilabu pia kama nilivyosema, mashabiki wanaohudhuria katika hizi mechi, lakini hasa kwenu nyinyi wanahabari mnaendelea kuiongelea ligi yetu, lakini pia sisi kama wadhamini tunaomba muendelee kuipasha jumuiya ya Watanzania na walioko nje ya Tanzania kuhusu udhamini. Ombi langu moja ni kwamba sisi kama NBC bado tupo sana kwenye ligi, tuko sana kwenye mpira, kwa hiyo tutaendelea na tunamaliza hii session ya kwanza, bado tuna miaka mingine mbele na tutaendelea kuboresha zaidi udhamini pamoja na zawadi. Ninachoweza kusema kwamba benki hii ni benki kongwe hapa nchini kama mnavyofahamu, na tunashukuru sana kwa mazingira ya biashara ambayo serikali yetu chini ya Mama Samia walioweka kuwezesha sisi kufanya biashara na hatimaye kupata faida na kuweza kuingia kwenye udhamini kama huu.
Sahihi.
Niombe wateja ambao ni wa benki ya NBC waendelee kutumia huduma zetu, lakini pia wale ambao sio wateja wajiunge na benki hii. Tunaongeza mitandao kwa kutumia mawakala ili huduma ziweze kufika sehemu mbalimbali. Tunapopata faida ndo tunaingia pia kwenye mpira na kuwapa furaha wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru, we are happy hapa tulipo kwa sasa hivi, na tunaonyesha commitment yetu kwamba tutaendelea kushirikiana na bodi ya ligi na TFF na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba mpira wa mguu unapata heshima yake na unaendelea kustawi katika jamii yetu. Kwa hiyo labda kingine ni kuwapongeza bodi ya ligi kwa creativity mliokuja nayo kuweza kutengeneza kombe rasmi, na we hope kwamba club zitakuwa excited kuweza kushindania, na sijui labda utatoa ufafanuzi kwamba mtakuwa mnatengeneza replica ili vilabu viweze kutunza kwenye makabati yao kama kuonyesha kwamba walipata, kwa sababu nadhani vilabu vingi duniani wanatunza yale makombe.
Sahihi. Yeah. Yeah. Sahihi. Yeah. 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 Sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Kwa hiyo sisi tuko happy na tuwaahidi wa Tanzania kwamba benki ya NBC itakuwepo sana kwenye mpira na tutaendelea kuboresha huduma zetu na kuhakikisha ligi inapata ustaarabu na ubora unaotakikana, na tunawapongeza kwamba inaendelea kuwa ni ligi bora. Asanteni sana. Asante.
Asante sana Aaron na chote. Okay. Sawa, tunakushukuru mkurugenzi wa fedha kwa niaba ya NBC. Maneno mazuri tumeyapokea, lakini nimefurahishwa na jambo kubwa ambalo linajaribu kuonyesha kwamba bado tupo sana.
Tupo.
Bado tupo sana kwetu sisi waendeshaji, kwetu sisi wasimamizi.
Yeah.
Mpira kwa ujumla ni kitu kikubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunayapokea hayo maneno mazuri na ni matarajio yetu kama ulivyosema tutaendelea kuishi muda mrefu kwa faida ya mpira wetu wa miguu Tanzania.
Labda niongeze moja kuhusu pia zawadi za zile monthly, Yeah, tutaendelea kuziboresha zile zawadi za mchezaji bora.
Sawa. Sawa. Yeah. Sahi.
Tunatoa pamoja na kocha bora.
Na kocha bora. Yeah.
Itakuwa ni incentive kwa timu zetu, kwa hiyo waendelee kushindana.
Yeah. Makofi tafadhali.
Na tuwatangaze hawa makocha wanafanya kazi nzuri pamoja na wachezaji wetu ili tuweze kuwa profile, lakini sisi kama NBC tutaendelea kuboresha zaidi eneo hilo.
Kama alivyoongeza hapa waziri wa fedha Amini Barnabas, waziri, katika utaratibu wetu kila mwezi tunakuwa na zawadi zile za mchezaji bora na kocha bora. Zile zawadi zinadhaminiwa, zinafadhiliwa, zinawezeshwa na wenzetu wa benki ya NBC. Kila mwezi mchezaji bora anapata shilingi milioni 1, kocha bora anapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo wenzetu wa benki ya NBC wamekuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha wanaongeza hari za wachezaji, lakini wanaongeza pia hari za timu. Lakini katika zawadi ambazo nimezizungumza hapa zina package ya jumla shilingi milioni 200, kuna milioni 100 itakwenda kule kwenye individual awards zile za lile tukio letu kubwa la TFF Awards, ambao kule kunakuwa na mchezaji bora wa msimu, kunakuwa na kipa bora, kunakuwa na refari bora. Kwa unaweza ukaona hiyo tofauti ambayo imebaki na tunaipeleka kule kwa ajili ya kuweza kuwazawadia au wachezaji, kwa ajili ya kuweza kutambua michango ya wachezaji mbalimbali, wana michezo mbalimbali ambao walikuwa sehemu ya ushiriki wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo sasa nafikiri ni vizuri meza kuu tukasimama tukaelekea kwenye kikombe chetu ambacho kipo nyuma, ili sasa tukakitambulisha rasmi kwa Watanzania ambao wanashuhudia tukio hili.
Na mtazamaji wa Azam TV, sasa tukio linalofuata hapo ni uzinduzi wa kombe la ligi kuu msimu wa 2021/22 NBC. Kama unavyoona CEO wa bodi ya ligi, lakini akishirikiana pamoja na baadhi ya viongozi waliojitokeza wa timu, lakini pia kama unavyoona hapo msimu huu wa 2021/22 kombe jipya kabisa linaenda kuzinduliwa la ligi kuu ya NBC. Hakika kombe jipya lenye muonekano mpya. Pongezi kubwa kwa bodi ya ligi na TFF. Hili ni kombe jipya kabisa, muonekano mpya. Pongezi kubwa kwa TFF pamoja na bodi ya ligi.
Ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnashuhudia tukio hili, hili ndio kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC ambalo litakuwa linashindaniwa kwa kuanzia msimu huu wa 2021/22 na misimu mingine itakayofuatia.
Naam.
Kwa kuweza kujibu hoja ya mdhamini hapa, tutatengeneza replika kwa maana ya klabu ambayo itakuwa bingwa wa kombe hili. Ni kwa sababu ni kombe ambalo baada ya kukaa nalo kwa muda linabidi lirudi ofisini, basi replika watakuwa wanabaki nayo kwa ajili ya kuweka kwenye kabati la makombe ya klabu ama timu. Kwa hiyo utaratibu tayari tumeuanza, nafikiri mpaka mwisho wa mwezi tutakuwa tumeshapata replika kwa timu bingwa ambayo itakuwa imeweza kupata kikombe hiki, basi hiyo replika wataweza kubaki nayo kwa ajili ya kuonyesha katika kabati lao la vikombe.
Okay.
Lakini pia kuna mazingira yale ambayo inakuwa kwamba mpaka ligi inakwenda mwisho, mpaka ligi inakwenda mwisho, katika ile michezo ya mwisho inawezekana kuna timu mbili tatu Kwamba labda matokeo yakiwa hivi timu inakuwa bingwa, labda matokeo yakiwa hivi, best practice kwa wenzetu, hizo replica zinakuwa katika kila kituo.
Yeah. Inakuwepo.
Kwa hiyo matokeo tu yanapotokea kwamba timu fulani imekuwa bingwa, basi wanakabidhiwa replica and then kombe halisi linafuatia. Kwa hiyo bodi ya ligi kwa kushirikiana na TFF tumejipanga kwenda kisasa, tumejipanga kwenda na wakati, tumejipanga kufanya mazuri yote ambayo wenzetu waliotutangulia wanayafanya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa kiasi kikubwa. Waandishi wa habari mmekuwa mkitupa ushirikiano mkubwa, mmekuwa mkiusemea huu mpira kwa kiwango ambacho kama mtendaji mkuu nimekuwa nikiridhishwa nacho. Mmekuwa mkizizungumza changamoto zetu ambazo sisi kama watendaji tunazichukua na tunazifanyia kazi, tunazitoa kwenye changamoto, tunaziweka katika fursa. Kwa hiyo binafsi nawashukuru sana, nawapongeza sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusemea mpira wetu katika sura chanya zaidi, ili tuweze kukaribisha wadhamini wengi zaidi, ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Tuko kwenye raundi ya 26 kama Masau Bwire hapa alivyosema kwa niaba ya vilabu, lakini mpaka leo hii hatujapata bingwa wa ligi kuu ya NBC, hatujapata timu ambazo zitakuwa katika ile top 4 ambazo zitakwenda katika uwakilishi wa CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujapata timu za top 10, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hatujui timu gani ambazo zinacheza playoff, lakini mpaka hivi tunavyozungumza tuko kwenye raundi ya 26, tumebaki na raundi 4, hatujui ni timu gani mbili zinakwenda kushuka moja kwa moja. Ukiuliza ni kwa sababu gani, ni kwa sababu ya wadhamini wetu NBC wanafanya majukumu yao ipasavyo, ni kwa sababu ya wadhamini wetu ambao wana haki za matangazo, wenzetu wa Azam TV na wenzetu wa TBC wanafanya kile ambacho tulichokubaliana bila mkwamo. Mwisho wa siku vilabu vyote vinakuwa katika mazingira ambayo wanaweza wakashiriki ligi zetu, wanaweza wakashiriki michezo yetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio ligi ambayo tulikuwa tunaitamani muda mrefu, kwamba tunakwenda katika raundi mpaka za mwisho, bado bingwa hajajulikana, top 4 hazijajulikana, timu zinazokwenda kucheza playoff hazijajulikana, lakini timu zinazoshuka daraja pia hazijajulikana. Ni imani yangu kwa ushirikiano wa vyombo vya habari na pamoja na waandishi wa habari, tutaweza kuutoa mpira hapa ulipofika, kwa maana katika kila eneo, kwa maana ya ubora, kwa maana ya zawadi, kwa maana ya uwezeshaji, kwa maana ya transparency, kwa maana ya hizo utawala bora, ili tuweze kufika kule ambapo wenzetu wapo. Baada ya kuzungumza hayo, niwashukuru sana. Nafikiri tutakuwa tumefika mwisho, unless kama kuna chochote katika washiriki, ama basi kama hamna, ama kama kuna chochote kutoka kwa waandishi, basi tuwasikilize and then tuweze kufunga hadhara yetu.
Kusisitiza kwamba lile kombe letu waende kulitangaza, kwamba waandishi ndio sehemu ya kutangaza kombe letu, identity yetu.
Yeah. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, napenda sana waandishi wa habari na vyombo vya habari, tulichukue kombe letu hili, tuichukue ligi yetu hii, tuyachukue matukio yetu yote, tuyatangaze katika sura ambayo yatafanya watu wengine wawe na hamu ya kuweza kushirikiana na sisi. Kwa hiyo ni imani yangu tukitoka hapa tutaweza kupata coverage ya kutosha, lakini kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba mpira wetu unaweza kufika pale ambapo kila mmoja wetu anatamani kuweza kufika. Baada ya kuzungumza hayo, basi binafsi niwashukuru sana, na kama kuna mawili matatu kutoka kwenu tupo tayari kuyapokea na kuendelea na zoezi letu kabla hatujalifunga. Karibuni. Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Yes, you know me. Yes, very well.
Naam.
Ubunifu wa kombe umezingatia thamani ya ligi tuliyokuwa nayo. Kama unavyojua, kama nilivyotangulia kuzungumza, ligi kuu ya NBC ni miongoni mwa ligi 10 bora duniani kwa takwimu ambazo zilitoka nafikiri mwezi wa tatu kama sio mwezi wa pili, lakini kwa takwimu na rekodi za wenzetu wa CAF ni ligi ya 12 ambayo imeweza kupata fursa ya kutoa wawakilishi wanne. Kwa unaweza ukaona watu ambao tuliomba watufanyie hii kazi ya designing, mtazamo wetu ulikuwa ni kuona jinsi gani ambavyo wana design kombe lenye kwenda sambamba na thamani ya ligi yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo baada ya huo mchakato na kujiridhisha, mwisho wa siku tukampata huyo supplier mmoja ambaye ameweza kudesignia na kila mtu akaweza kukubali kwamba ni kombe ambalo linaleta picha halisi ya thamani ya ligi tuliyokuwa nayo. Nikijibu swali lako la pili, kama nilivyosema kwamba tumetambulisha kombe rasmi la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba litaendelea kuwa kombe rasmi la NBC, I mean kuwa kombe rasmi la ligi kuu mpaka pale ambapo kutakapokuja na mawazo mengine ama mawazo tofauti.
La ligi kuu.
Lakini kwa kipindi hiki tumeweza kulipitisha, tumeweza kutambulisha kombe la ligi kuu ya NBC leo, na litaendelea kuwa kombe la ligi kuu mpaka pale ambapo tutakapokuwa na mawazo tofauti.
Asante mwenyekiti wa bodi ya ligi. Naitwa Jesse John, natoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Mimi sina swali, ni ombi.
Yeah.
Mwenyekiti wa bodi umezungumzia
Afisa mtendaji mkuu.
afisa mtendaji mkuu, sorry, umezungumzia kuhusiana na mchango wa waandishi wa habari.
Yeah.
Ombi langu ni kwamba waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika kutangaza mpira wetu, na pengine nyinyi mpo hapo, lakini hawa walikuwa hawajafika bado, singeweza kufanya mpaka watu hapa wawepo hapo, waandishi wa habari.
Yeah.
Kama mnatoa zawadi kwa mchezaji bora, sijui kocha bora, ni pendekezo langu, nilishawahi kuzungumza kwa viongozi wa TFF kipindi cha nyuma, hata Bwana Aaron Nyanda ni shahidi kwamba mngetafuta hata zawadi pia au waandishi katika categories zao, radio, television, mitandaoni, ili wapate nao motisha wa kufanya vizuri zaidi kuipaisha ligi yetu pamoja na wadau.
It's a good idea.
Hilo ndio ombi langu.
Asante sana, wazo zuri na ni matumaini yangu ipo kwenye mipango yetu. Kasano, nafikiri tuna tuzo za msimu, nafikiri tuna tuzo ya mwandishi bora Yeah. Tukio la tuzo jamani ni tukio maalum, tusingependa kuli wanasemaje kuliainisha tusingependa kulitangaza moja kwa moja kupitia tukio hili, lakini nikijibu tu hoja yako ya msingi, nafikiri ni katika vitu ambavyo tumevifanyia kazi, na nafikiri pale tutakapotangaza tuzo za msimu huu, nafikiri itakuwa ni sehemu ya tuzo katika tuzo ya tutakazokuwa nazo msimu huu 2021 2022. Nikupongeze kwa kuwa na mawazo ambayo yameenda sambamba na mawazo ya taasisi. Ndio aina ya waandishi wa habari ambao tunawatamani, na bahati nzuri ni mwandishi wa habari ambaye umebobea Jesse. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa uwepo wako, lakini pia nakushukuru kwa mawazo yako yaliyotukuka. Tunalipokea wazo, tunalifanyia kazi. Nafikiri mwenyekiti wa kamati ya tuzo atakapokuja sasa kwenye kuainisha tuzo mbalimbali, ni imani yangu kwamba tuzo ya waandishi bora ama ya wanahabari itakuwa sehemu ya tuzo zetu. Asante.
Swali langu kubwa ni kwamba tayari kikombe kimeshapatikana na kinaendelea rasmi cha Tanzania bara. Pengine namna ambavyo nyinyi kama bodi mmejipanga na kujiandaa, kikombe kitatolewa pale ambapo ni mwishoni mwa msimu ama bingwa akishapatikana mechi inayofuata ama inayofuatia atavalishwa kikombe chake.
Ya, ni swali la msingi. Ya, ni swali la msingi. Nimetoka kulizungumza katika maelezo yangu niliyotoa kwamba kuna mazingira Yanatokea timu tatu, mbili, saa nyingine mpaka nne katika hiyo michezo ya mwisho au katika sehemu ya michezo fulani, kwamba labda wakishinda michezo yao au labda wakitoka sare, basi naweza akatangazwa bingwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaendelea kuvifanyia kazi nimesema ni kuwa na replica. Yanapotokea mazingira ya aina hiyo, tafsiri yake ukiwa tu na kombe hili moja, yani tafsiri yake ni kwamba huwezi kwenda nalo uwanjani kama mazingira ambayo sasa hivi tunayo, kwa sababu ukienda nalo uwanjani maana yake itakuwa match fixing, si ndio? Lakini hii ni yale ambayo mnatengeneza replica katika ile michezo ambayo mnaona probably kabisa itatoa bingwa, basi kila inakuwa kombe. Mfano mzuri, imeisha ligi kuu ya Premier League Uingereza, si ndio? Mpaka zimebaki dakika 8 nafikiri. Probably kabisa chance ya ubingwa ilikuwa kwa Liverpool, alikuwa anaongoza, lakini ghafla mambo yakabadilika, Manchester City wakarecover, wakaongeza magoli samani, lakini watu wa Liverpool mwisho wa siku wametawazwa kuwa mabingwa. Mnaweza mkaona hakukuwa na mkwamo, si ndio? Shughuli zimeendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni matarajio yetu na sisi pia tuweze kufika huko. Kwa mazingira haya sasa hivi tuliyokuwa nayo ya kuwa na kikombe kimoja, tafsiri yake yanawapa sasa nafasi ya kuweza kufikiria tukakitoe wapi kikombe, tukakitoe Mbeya, tukakitoe Dar es Salaam, tukakitoe Kigoma, yani mpaka pale muwe na uhakika kabisa kwamba timu fulani imeweza kuwa bingwa. Kwa hiyo miongoni mwa mipango ambayo tunayo kama bodi ni kuhakikisha kwamba ni kutengeneza mazingira kwamba timu ambayo inaweza ikawa bingwa, basi katika hivyo vituo tunakuwa na replica, ili timu ikitokea kwamba imetangazwa kuwa bingwa, basi tunamalizana, tunaendelea na utaratibu mwingine.
Nilivyokuelewa huenda ulimaanisha kwamba zinaweza zikawa zimebaki mechi 5, bingwa anajulikana. Swali lako apewe hapo au zisubiriwe mpaka ligi yote iishe ndo apewe mwishoni? I think alikuwa anaelekea huko.
Yeah, kwa kweli anapewa. Yeah, anapewa. Yeah, kwa kweli, yeah, kwa kweli.
Pale pale. Yeah. So umeelewa kwamba nadhani wewe unataka unasubiri zinaisha au akipatikana mpe tu.
Okay, yeah, nimekuelewa. Yeah.
Pale pale.
Yeah, pale pale on the spot. Yeah, ndio tu, yeah. Kwa hiyo nashukuru. Nashukuru sana. Asanteni sana.
Haya.
Yeah. Asante.
Done.
Na mtazamaji wa Azam TV, huo ulikuwa ni uzinduzi wa kombe la ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2021/22, na pengine ndiyo kombe ambalo litakuwa na mwendelezo mpaka pale watakapokaa tena kufikiria uzinduzi mwingine au matayarisho mengine ya kombe jingine.